Zaburi ya 96
Verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
It says, "Oh, sing to the Lord a new song.
Wakamwimbia Bwana wimbo mpya, wakamwimbia Bwana dunia nzima, mwimbieni Bwana,
Sing to the Lord, all the earth. Sing to the Lord. Bless his name.
barikini jina lake.
Tell of his salvation from day to day."
Okay.
You find the Swahili part.
Of course.
Okay. All right. Psalm 96, verse 1 and 2.
Zaburi ya 96 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, lisifuni jina lake, tangazeni wokovu wake kila siku.
So what I'm getting from the word of God, all what we sing should lead people to salvation.
Nachokiona kwenye neno la Bwana ni kwamba yote tunayoyaimba lazima yatupelekee kwenye wokovu.
Music has influence.
Mziki kama kitu chenye ushawishi,
Because music has influence,
kwa sababu muziki una ushawishi,
it has to carry a message.
lazima ubebe ujumbe.
Sometimes we enjoy the beats and the music has no message.
Mara nyingine tunafurahia mapigo ya muziki ambao hauna ujumbe wowote.
So I like what I've heard here. Most of the music is content in the scripture.
Nimependa kile nilichokisikia hapa. Nyimbo nyingi zinazoimbwa zina ujumbe wa kimaandiko.
So it challenges us
Inatutia changamoto kama kanisa
as a church that whatever new song we come up with
kwamba kila wimbo mpya tunaouimba
should bless the name of the Lord
lazima ulibariki jina la Bwana
and should tell of his salvation
na kuzungumzia wokovu wake kwa kila siku na siku.
from day to day. So a song which was written last year
Na wimbo ulioandikwa mwaka uliopita
should be still a new song today.
lazima uendelee kuwa mpya mpaka leo.
Why?
Kwa nini?
Because it carries a message of salvation.
Kwa sababu unabeba ujumbe wa wokovu.
In church, we have some songs we say, this song is old, it doesn't inspire.
Kuna desturi ipo kanisani ya kwamba baadhi ya nyimbo tunasema hii ni ya zamani, hauna ushawishi.
I think there is a problem with the content, the message.
Nafikiri tatizo liko kwenye ujumbe uliomo ndani ya huo wimbo.
Because if songs have the message,
Kwa sababu wimbo unao ujumbe.
you sing it today, you sing it in 2022, it will still make an impact.
Unapouimba leo, utauimba 2022. Lazima uwe na matokeo yale yale.
It will still bring salvation.
Lazima ulete wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
So music has influence on people,
Kwa hiyo mziki una ushawishi kwa watu,
whether good or bad.
uwe mzuri ama uwe mbaya.
I jump on matatus in Zambia.
Nilipanda kwenye daladala kule Zambia.
When you are on a matatu, they don't know you are askofu.
Unapoingia kwenye daladala hawajui kama wewe ni askofu humo ndani.
They will play music that is influencing.
Watapiga miziki yenye ushawishi humo ndani ya daladala.
Especially these days.
Na sasa siku hizi,
The music is about love. I love you.
na siku hizi kila wimbo unahusiana na mapenzi.
Hey, I don't sleep. And you are there in the matatu.
Na wewe umo ndani ya hiyo daladala.
Some have good lessons.
Nyingine zina ujumbe mzuri
Some have no good lessons.
na zingine hazina mafundisho mazuri.
So music has influence.
Kwa hiyo mziki una ushawishi.
So the church should throw music which blesses God and declares salvation.
Kwa hiyo kanisa lazima matupie nyimbo zenye ujumbe wa Mungu na kuleta wokovu.
So if your music makes it to the matatu driver, let it be played and let it cause salvation day to day.
Kwa hiyo mziki wako kama unapigwa ndani ya daladala na dereva, lazima uzungumzie wokovu na ulete matokeo.
Hallelujah.
Haleluya.
Music is not just warm up.
Mziki sio mazoezi tu ya kupasha pasha.
Sometimes when you are waiting for askofu, you sing songs to wait for askofu to come. No.
Mara nyingine mnapomsubiri askofu, mnapiga piga mazoezi kidogo kupasha kumsubiri askofu.
Music should prepare people.
Mziki lazima uandae watu.
Music should begin to set the atmosphere.
Mziki lazima utengeneze mazingira.
Music should begin to change people.
Mziki lazima uanze kuwabadilisha watu.
Songs should Preach the message before Ashkofu comes.
Nyimbo lazima zifundishe ujumbe kabla ya askofu kuja.
My friend was telling me that song was talking about what I shared in the morning.
Rafiki yangu alikuwa ananiambia wimbo tuliokuwa tunaimba hapa ulikuwa unahusiana na somo nililofundisha asubuhi.
That's what music should do.
Ndivyo ambavyo mziki unapaswa kufanya.
It should help the preaching.
Lazima usaidie kuhubiri.
Not the music is going this way, the preaching is going this way.
Sio mziki unakwenda pande hii, mahubiri yanakwenda pande nyingine.
Singing opens our hearts to God.
Nyimbo, kuimba kunafungua mioyo yetu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When people come,
Wakati watu wakija
they come wondering, what will happen today?
wanashangaa nini kinatokea leo.
But as music that has a message that blesses God,
Lakini nyimbo ambazo zina ujumbe zinambariki Mungu
that talks about the salvation,
ndizo ambazo zinazungumzia wokovu,
that talks about his goodness,
ndizo ambazo zinazungumzia uzuri wake,
people's hearts begin to open.
na ndipo mioyo ya watu huanza kufunguka,
The Holy Spirit begins to do its work.
na ndipo Roho Mtakatifu huanza kufanya kazi yake,
The baptism of the Holy Spirit begins to take place.
na ubatizo wa Roho Mtakatifu ndipo utatukia.
Sometimes we who preach
Mara nyingine sisi tunaohubiri
feel like I can't go
tunaona kama bora hata nisiende,
because music has already set the atmosphere. The word of God has saturated the atmosphere.
kwa sababu mziki tayari umeshashika mazingira na neno la Mungu limekwisha kuenea ndani ya hayo mazingira.
Music should be expressive.
Mziki lazima ujielezee.
I like what I've seen here. I love the expression.
Nimependa kile ambacho nimeona hapa, nimependa jinsi ninavyojieleza.
And we are going. I see some sisters of mine and some men going around and expressive.
Nimewaona wadada wakizunguka.
Hallelujah. Some of us, we don't have good steps, but when you are doing that, we follow you. We do the steps also.
Wengine hatujui hata step vizuri, lakini tunapowaona tunawafuatilia vivyo hivyo.
When you leave us alone,
Mnapotuacha peke yetu tupata shida,
we are stranded. So when you express,
lakini mnapojieleza kivitendo
even if you are going this side, we go this side.
na mnapokwenda upande huu tunakwenda upande mwingine, tunajisikia vizuri.
We feel okay. Music is expressive.
Mziki unajieleza.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's keep expressing our music.
Hebu tuendelee kujieleza kupitia muziki.
Let songs be expressive.
Hebu pata muziki ujieleze wenyewe.
Let to God.
Hebu tufanye tuende mbele za Mungu, tuitikie wito wa kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
As we continue to worship,
Wakati tukiendelea kumwabudu,
we pray that songs have the power to change our lives.
tuombe kwamba hizo nyimbo ziwe na nguvu za kuleta mabadiliko.
Songs can bring victory.
Nyimbo zinaweza kuleta maono.
Jehoshaphat won one of the greatest battles through music.
Yehoshafati alishinda moja kati ya vita kubwa kupitia nyimbo.
Music should bring freedom and liberty.
Mziki lazima ulete uhuru na haki.
There is power in praise.
Kuna nguvu kwenye kusifu.
There is power in praise.
Kuna nguvu kwenye kusifu.
God is glorified when we worship him as we praise him.
Mungu anatukuzwa wakati tunapomwabudu na kumtukuza na kumsifu yeye.
For me, I don't separate praise and worship.
Mara mimi kwangu hakuna tofauti kati ya kusifu na kuabudu.
Because you can be singing a song of praise, it can lead me to worship God.
Unaweza ukawa unaimba wimbo wa sifa ukanifanya mimi ni muabudu Mungu.
The challenge I've found, some people who lead us in music, they say, oh, now it's praise. It's just jumping.
Tatizo baadhi ya viongozi wa sifa wanatukataza sisi, wanasema huu ni muda wa kusifu, usiabudu.
Now it's worship.
Hapa sasa ni kuabudu.
And we slow down.
Na ubaki sasa kimya.
I think in all what we do, the name of the Lord must be blessed.
Nafikiri kwenye yote hayo tuyafanyayo, oh, jina la Bwana lazima liinuliwe, lisifiwe.
The worship must take place.
Maabudu lazima yachukue nafasi,
And salvation must be proclaimed day to day.
na wokovu lazima utangazwe.
God bless you.